Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Cloud Benedict Kim, ni mwenezi na mawasiliano Chama cha Wazee Wanaume Taifa. Kimsingi tulipata mwaliko wa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge. Tulifanikiwa kufika Dodoma tarehe 1 na tukaanza kufanya kikao na naibu waziri wa afya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel. Kwa kifupi tulizungumza naye mambo mengi sana yanayohusu maslahi ya Chama cha Wazee Wanaume, na swala zima ambalo lilichukua muda mrefu na lilifafanuliwa vizuri na Mheshimiwa Waziri ni swala la bima kwa wazee. Kwa kweli tuliridhika na tumeamini kabisa kwamba basi serikali yetu kwa namna moja au nyingine inawajali wazee, na hasa pongezi za kwanza tulizipeleka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo ametuteulia mawaziri ambao ni wapambanaji. Waziri alieleza kwa kirefu, alifafanua vizuri, alijibu vizuri maswali yetu zaidi sana pale ambako alisema sasa kwa kupitia chombo chetu cha Chama cha Wazee Wanaume wa Tanzania, basi serikali imeyachukua mapendekezo yetu, lakini pia itayatekeleza na kuahidi kwamba wizara itafanya kazi bega kwa bega na Chama cha Wazee Wanaume Tanzania kwa maslahi ya kuwalinda wazee kama ambavyo sera ya serikali inavyotaja. Lakini lingine tulizungumzia swala pia la miradi, namna gani hao wazee watawezeshwa basi kwenye masuala ya miradi. Tulifurahi sana pale ambako na yeye Mheshimiwa Waziri amekuwa very interested kwamba ni kweli ili kuwatoa hawa wazee kuwavusha hatua moja zaidi ni kuhakikisha wanakuwa na wanawezeshwa mitaji, lakini pia wanasimamiwa kwenye miradi ili mwisho wa siku waweze kuwa na maisha bora. Na mwisho wa siku sasa maisha bora yatawafanya basi waweze kukabiliana na changamoto zinazo wakabili. Lakini lingine tulizungumzia gharama, jinsi ambavyo wazee wanapata shida kwenye matibabu kama ya tezi dume, magonjwa mengine yasiyoambukiza. Mheshimiwa Waziri aliahidi amelichukua na atalifikisha kwa Waziri wa Afya, na sisi kwa kuamini kabisa kwamba serikali yetu sikivu, basi mwisho wa siku tunajua wazee hawa sasa watakwenda kupunguziwa gharama ambazo kimsingi zimekuwa ni kubwa, na kwa wale ambao hawakuwahi kuajiriwa, hawana pensheni, hawana nini, inakuwa ni changamoto na inawapelekea kupoteza maisha. Lakini jambo lingine kubwa ambalo tulizungumzia ni kuhusu makambi ya wazee. Tunaipongeza sana serikali pale ambako imechukua juhudi za makusudi kuhakikisha inashughulikia makambi ya wazee, kuyajenga mapya, lakini pia kukarabati yale yaliyokuwepo, kwa sababu ni ukweli usiofichika kwamba kuna mazingira mengine yalikuwa yanafanya wazee wanaishi kwenye mazingira magumu sana. Lakini basi kwa jinsi ambavyo waziri amelichukua na kuamini kabisa kwamba imefika mahali sasa hawa wazee basi hata ikibidi basi tuite makazi maalumu ya wazee na sio makambi, ili basi kuwaondolea zile stress za kawaida. Lakini na sisi kama Chama cha Wazee Wanaume tutahakikisha kwa kushirikiana na serikali yetu basi tunakuwa tunatembelea makambi mara kwa mara kuangalia changamoto zao, lakini pia na sisi kusaidia pale ambako tutalazimika kufanya hivyo. La mwisho kimsingi ilikuwa ni swala la pension ambalo nalo tulisema pengine tutashukuru kupata mawaziri wengine sasa wa kisekta ambao wanaweza wakatusaidia kulijibu hili, kwamba wazee wetu hawa wengine wamelitumikia taifa, lakini pension zao zimekuwa ni ndogo sana. Yani mtu anapata pension labda 100,000 au 200,000, lakini wakati ule maisha yanapanda. Wakati anapata pension ya 100,000, mahindi alikuwa anauzwa gunia mpaka shilingi 30,000, mchele kilo shilingi 1,200 mpaka 1,500.
Sasa gharama zimepanda sana, gunia la mahindi limefika 100,000, mchele umefika 3,000 kilo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani sasa huyu mzee anayepokea pensheni ndogo kiasi hicho anaweza kusurvive. Kwa hiyo tumeliomba hilo pia liangaliwe ili mwisho wa siku basi mishahara inapopanda basi na pensheni pia ipandishwe kidogo ili hawa wazee wetu waweze kumudu gharama za maisha, lakini pia na matibabu madogo madogo haya ambayo kimsingi yanakuwa na gharama ya kawaida, lakini kwa sababu ya udogo na ufinyu wa bajeti ya pension basi wanashindwa kumudu maisha yao. Kwa hiyo niseme tu sisi kama chama cha wazee wanaume Tanzania tunaridhika na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anapambana na jinsi ya kuwasaidia wazee, lakini tunampongeza sana kwa ajili ya kuanzisha hii wizara mpya ya maendeleo ya jamii, wanawake, jinsia na makundi maalum, tukiwepo sisi wazee, na zaidi sana kutupatia waziri ambao kimsingi kwa kweli waziri mwenye dhamana ni waziri mpambanaji. Ametupa waziri wakati unaofaa na kipindi hasa ambacho anahitajika, pamoja na kwamba hii wizara ni mpya. Lakini na mwisho basi tunashukuru pia kwa kumrudisha Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, mbunge, waziri wa afya, ambao kimsingi wizara zote mbili hizi zinahangaika na maisha ya wazee wa nchi hii.